Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu umetimiza haki yako ya kikatiba ya kushiriki kamilifu katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni wasaa mwingine nikukaribishe uungane nami kufuatilia utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa utakuwa nami Dessdery Moses. Mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo wa wastani bado unatarajiwa kuendelea kushamiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini na unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na mifumo ya anga inaonyesha uwepo wa viashiria vya mvua hususan katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, ukanda wa magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa, huku maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na hapo kesho, ndugu mtazamaji, hali ya mawingu, mvua na ngurumo za radi inatarajiwa katika maeneo machache ya mkoa wa Mara, Mwanza pamoja na mkoa wa Simiyu. Na kufuatia hali hiyo, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya mvua kubwa katika maeneo machache yanayopatikana katika mikoa ya Mara, Mwanza pamoja na mkoa wa Simiyu. Hivyo wananchi wanaotokea katika maeneo haya wanatakiwa kuchukua hatua stahiki. Na maeneo mengine yaliyosalia katika ukanda wa Ziwa Victoria, katika mkoa wa Kagera, Geita pamoja na mkoa wa Shinyanga tarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na hali hiyo inatarajiwa pia katika maeneo ya mkoa wa Kigoma, Tabora, Katavi pamoja na mkoa wa Rukwa. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na hali hii inatarajiwa pia katika maeneo ya mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, ndugu mtazamaji, yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada hadi wakati mwingine, nikutakie usiku mwema.